Maana tunajua utatenda. Pokea utukufu, pokea heshima zote, maana ni zako. Tunaomba hayo kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda, amenihifadhi, nimeona wema wake, nimeona kuinuliwa na hata kusamehewa dhambi. Bwana asifiwe. Leo ningetaka tujifunze maombi yasiyoshindwa. Liweje, una uhakika utapata majibu. Bwana asifiwe. Hii maombi yasiyoshindwa ni fursa, ni fursa Mungu anakupea wewe na mimi ili atutofautishe na mataifa. Bwana asifiwe. Hii ni fursa, sio lazima uiombe. Ukisikia utaomba hii sio lazima, lakini hii ni fursa Mungu amekupea wewe na mimi ili akutofautisha wewe na mataifa. Bwana asifiwe. Kilichotofautisha Israeli kilikuwa mambo mawili, neno waliokuwa nalo na uwezo wao wa kuomba. Bwana asifiwe. Na hicho ndicho kinakutofautisha hata wa leo. Bwana asifiwe. Once umepoteza roho ya maombi, hauna tofauti na mataifa. Utapigika kama wao, utalalamika kama wao. Uzito wa kutofautisha wewe na mataifa ni uzito wako wa kuomba na uzito wako wa kulisimamia na kulitegemea neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tutasoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 mstari wa 7. Ningeomba Baba Lea anisomee Kumbukumbu la Torati. Ukitaka Mungu akutofautishe, ukitaka mama usimamishe ndoa yako, lazima ukuwe mama mwenye anajua kuomba na mama mwenye anajua kulisimamia na kulitegemea neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Ah, okay. Kumbukumbu la Torati chapter number 4 verse number 7. Maandiko inasema ya kwamba kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu.
Walikuwa wanajigamba na maombi. Bwana asifiwe. Wanasema kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu na uwezo kama Torati hii. Bwana asifiwe. Tusomee 8.
Okay, mstari wa 8, tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama Torati hii yote ninavyoiweka mbele yenu leo? Lakini jihadharini nafsi
Ndiyo.
yako.
Walikuwa uwezo wao ulikuwa kujua kuomba na kujua kutegemea neno la Mungu. Maombi ni urithi wetu. Jua ukishika hii umeshika urithi. Maombi ni urithi. Kama vile Esau alilia kwa kukosa urithi, hivyo ndivyo unapolia kwa kukosa maombi. Bwana asifiwe. Once umekosa maombi, hivyo ndivyo unawezalia. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukikosa maombi unakosa vitu mingi, unakosa raha. Lakini wakati umejitolea kuomba, hata kama vitu ilikuwa imekukumba, unasikia imeondoka. Bwana asifiwe. Maombi ni urithi. Kuwa na ujasiri wa kwenda kulilia Bwana, kwa sababu ukiomba unajua nimeshika hii urithi, hii ni urithi wangu. Na maombi tumeambiwa maombi ni urithi wa kabila la Yuda. Bwana asifiwe. Hebu baba leo tusomee Kumbukumbu la Torati 33:7.
Okay, ndio chapter number 33 verse number 7, maandiko inasema ya kwamba 33 mstari wa 7, maandiko inasema ya kwamba na baraka ya Yuda ni hii, akasema, isikize e Bwana sauti ya Yuda, umlete ndani kwa watu wake, alijitetea kwa mikono yake, nawe utakuwa msaada juu ya adui zake.
Bwana asifiwe. Ili ujue Yesu ni kabila la Yuda, na hii ndiyo baraka, na ujue Yesu ni kabila la Yuda ambao sisi, mimi na wewe tumo ndani. Baraka yetu ni hii. Yuda walisema, walipewa mambo matatu. Isikie e Bwana, Yuda waliambiwa, wamepewa baraka, wamulilie wakati wowote, watakuwa mahali popote, wamuite naye ataitika. Bwana asifiwe. Baraka ya Yuda ya pili ni ushirika. Kama umebanwa huko nje, tafuta mahali kuna ushirika.
Bwana asifiwe. Uwezo wako wa kuomba, uombe Mungu, ushiriki, ukuwe ushirika kama hii ya Neema, ukuwe unajumuika nao, and then fanya kazi, baraka utapata. Sio kila maombi ambayo unaomba inajibiwa. Sio kila maombi. Unaweza kuwa unafunga, unaweza kuwa unalia, unaweza kuwa unafanya, lakini maombi yako haipiti mabati. Hebu tusome Yakobo 4:3.
Okay, waraka wa Yakobo 4, mstari wake wa 3, maandiko inasema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Hata mwaomba lakini hampati, kwa sababu mwaomba vibaya. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu akiangalia ndani ya hiyo maombi yake haoni faida yake, haoni nafasi yake, haoni chochote ambao kinamhusu. Umejaa ndani wewe na mke wako na watoto wako tu, maombi yako inaishia hapo. Haoni nafasi yake. Mwaomba hampati kwa sababu munaomba vibaya ili muvitumie kwa tamaa zetu. Unalilia Mungu akupee kazi. Hii kazi itafaidishaje Mungu? Hii kazi itafanyaje? Yesu umelia, unaomba Mungu nipe mafuta. Mungu akishakupea mafuta anakuuliza mafuta, Yesu nitakupea juu niko na nguvu na uwezo ya kufanya nini? Ya kuangusha watu. Ndio nini happen? Ndio nipokee sifa. Mungu anakuambia kaa hapo. Mungu anakuambia unaomba ati upone. Unasema Mungu nisaidie kweli nipone. Anakuambia sasa pona. Nimekupea, pokea uponyaji. Bwana asifiwe. Alafu ukipona, alafu hata huduma moja ya kanisa hauna. Mungu anasema kaa hapo ukigojeka, at least ukigojeka unakuja kuja kanisa. Yeah. Mungu haoni faida yake, haoni chochote. Umejaa wewe ndani, wewe maombi. Unajua maombi yenye tunaombaga ni kusema Baba, katika jina la Yesu nimetakasa mume wangu, nimetakasa watoto yangu. Hiyo maombi Mungu anataka faida. Mungu anataka utukufu wake. Kwa hiyo familia yako nini utukufu? Bwana asifiwe. Tutafanyaje ndio maombi yetu yawe maombi ya kujibiwa? Ukitaka maombi yako ya kujibiwa, tutafanyaje ili hali maombi yetu yawe maombi ya kujibiwa? Number 1, omba kwa Baba. Usijaribu kuomba kwa mwanadamu. Usijaribu kuomba kwa malaika, hata kama unawajua majina. Usijaribu kuomba kwa kitu chochote. Maombi yako ielekeze kwa Baba. Enda mbele za kuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Bwana. Unaambia Baba, nimekuja. Imagine hata Yesu alisema tusimuombe yeye, tuombe Baba katika jina lake. Unajua Yesu ni daraja, alitupea yani hii gate ya daraja ya kupita tupeleke mahoja zetu kwa Baba. Bwana asifiwe. Maombi yako yote ielekeze kwa Baba. Na ndipo Yesu alisema, Baba, katika jina la Yesu. Hiyo ndio maombi Yesu alituambia. Hebu tusomee Yohana 16:27.
Okay. Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Yohana 16 mstari wake wa 27. Maandiko inasema hivi: kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mumenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba.
Bwana asifiwe. Yesu anasema tuchukue hii ikuwe gate pass. Yaani yeye ni daraja. Unajua njia ya msalaba ni nini? Njia ya msalaba ni kukuhesabia haki. Ili wakati unasema Baba, Mungu akikutazama haoni Mama Ken, anaona Kristo kupitia mwana, anaona Mama Ken kupitia Kristo. Bwana asifiwe. Mungu akikuona wewe hawezi shuka, anaona upotofu wote, lakini wakati umemtaja, akikutazama, akiona mwanawe kupitia wewe, anashuka yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Ukitaka maombi yako yawe maombi ya kujibiwa, omba kwa Baba. Usijaribu kuomba hata malaika.
Usijaribu kuomba chochote, maombi yako ielekeze kwa Baba. Bwana asifiwe. Namba 2, ukitaka maombi yako yawe maombi ya kujibiwa, wacha neno la Mungu litawale maombi yako. Bwana asifiwe. Wakati wacha neno la Mungu litawale maombi yako. Baba ulisema, baba yangu uliniambia, unataja shida yako. Mungu haangalii mapito yako, Mungu haangalii shida yako, Mungu anaangalia neno lake ambao umeliunganisha na hicho ambacho unapitia. Bwana asifiwe. Mungu haangalii. Na ndipo time yenye alikuwa anaambia wana wa Israeli, wakaambia Musa, nimesikia kilio chao, nimesikia kilio chao, nimeona mateso yao, nimekumbuka agano langu. Bwana asifiwe. Kumaanisha ndani ya hiyo kilio chao walikuwa wanadai, kwa nini Mungu tunapitia hii na kwa nini tunafanya hii? Walikuwa wanadai, wanasema sasa wewe unaendaga unalia, oh Mungu, angalia waliona, angalia waliniambia, angalia walinidharau. Utatoka na huruma, lakini maombi yako haipiti dara. Wacha neno la Mungu, unganisha hiyo maombi yako. Ukitaja si shida, jaribu. Ndio Mungu hata akiwa mbinguni anaangalia na anasema, na hii ya kweli imepitana. Unajua wamama, wacha niongelee wamama kwa sababu hiyo ni kiatu nimevaa. Bwana asifiwe. Wamama, wakati tunaombea wazee, mzee amekukwaza, unaendanga na machozi mingi mpaka unajikuta umeambia Mungu, Mungu kuja ukae na huyu mzee uone kama utamdivorce. Lakini unafaa uende mbele za Bwana useme asante Mungu kwa kunibariki na huyu mzee. Ulisema baraka zako hazina majuto, kwa nini napitia hii? Mungu akiangalia, anaangalia chini, anaona kweli inapitana. Hii ni mambo mawili, baraka zake hazina majuto, kwa nini unalia? Anashuka na anatengeneza huyo mzee, na jioni anakuletea nyama. Ukitaka maombi yako yawe maombi ya kujibiwa, wacha neno la Mungu litawale maombi yako. Namba 3, omba kwa imani. Amini, amini chochote ambacho unaomba unapokea, hata kama hujapata. Mungu anasema, anathibitisha. Wacha tusome, hebu. Unajua Mungu, usitake Mungu akuwe adui wa maombi yako. Hebu baba yangu somea Waibrania 10:38. Usitake Mungu, Mungu hataki kusita sita.
Okay, waraka wa Waebrania chapter number 10 verse number 38, maandiko inasema hivi: Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye.
Bwana asifiwe. Ati roho yake haimo nawe. Kwa sababu leo unaomba Mungu ponya mtoto yangu, kesho Mungu ponya mtoto yangu, kesho kutwa Mungu ponya. Wacha nimekukumbusha usisahau, mpaka unakumbusha Mungu asisahau. Kumaanisha uamini huyo mwenye unaomba, afadhali ungeomba. Kumaanisha humwamini. Thibitisha imani yako. Wacha maombi yako leo ikuwe ulikuwa unaomba Mungu ponya mtoto yangu. Maombi yako kesho ikuwe asanti Baba kwa uponyaji wa mtoto yangu. Na maombi yako ikuwe inaenda hatua kwa hatua. Ndio hata Mungu akiangalia anasema na kweli hii maombi imepangwa mpaka imeridhisha moyo wangu. Bwana asifiwe. Hebu tusomee Marko 11:22 na 23.
Mark chapter number 11 verse number 23. Maandiko verse number 22, maandiko inasema ya kwamba Yesu akajibu akamwambia, mwaminini, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayekuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa juu yake.
Ni shukrani. Sasa mimi maombi yangu ni shukrani, na utaona Mungu atatenda. Ukitaka maombi yako yawe maombi ya kujibiwa, omba kwa imani. Ukitaka namba 4, ukitaka maombi yako yawe maombi ya kujibiwa, zaa matunda. Wapendwa, Mungu ni mwanabiashara na hawezi wekeza mahali penye haoni faida. Eh? Mungu ni mwanabiashara, hawezi wekeza mahali hana faida. Sasa anasema zaa matunda. Eh? Anakuambia, hebu tusomee First Samuel.
Okay. Chapter number
Samueli wa kwanza mlango wa kwanza 11.
Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza chapter number 1 verse number 11. Okay, maandiko inasema ya kwamba mstari wake wa 11. Aha, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi haja na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wewe hautamfikiria kichwani kamwe.
Bwana asifiwe. Huyo ni Hana. Unajua Hana sio kusema ati Hana hakuanga anaomba. Hana alikuanga anaomba, lakini Hana akajua ni tunda hajawahi peleka. Akaenda mbele za Bwana. Unajua kitu ambao tunajua Hana alimimina moyo. Kumimina moyo ilikuwa majadiliano yake na Mungu. Aliambia Mungu, nipe sasa, kama ni kusaini ni saini, lakini matusi ya Penina imenichokesha. Hana akaambia Mungu, nipe mtoto. Tena Hana hakuomba kama venye tunaombaga ati unajua moyoni unataka msichana, lakini unasema Mungu, yeyote utanipea nita. Hana alienda na ujasiri na kusema, Mungu, nataka mtoto tena mwanaume. Eh? Na time yenye utanipe hata wembe hitamguza kichwa mwake. Bwana asifiwe. Mungu akaangalia akamwambia, kweli Hana, kumbuka wewe ni mwanamke tasa. Hana akamwambia jaribu. Ilikuwa ni majadiliano. Hana akamwambia hebu jaribu, mdondoshe kwa tumbo yangu uone. Mungu akamwambia nitakudondosha na mimi unijaribu, na mimi utaona. Hana usitake nikue. Mungu akamwambia Hana usitake nikue, kumbuka yeye ni mwanamke tasa. Hao kama nitakupea mtoto mmoja alafu unirudishie. Hana akasema hapana, wewe nipe ili mimi nifaidike na wewe ufaidike, mimi niache. Unajua Hana aliangalia na akaona Eli akiondoka hakuna nabii, akajua sasa nimeenda. Akamwambia ili mimi nifaidike, mtoto huu nikurudishie ndani ya nyumba yako, na mimi nifaidike, nitoke kwa kuitwa jina tasa. Mungu akaona tunda lake. Juu Mungu aliona Hana hajipendi, ameamua yeye afaidike, atokane na hii jina tasa, naye afaidike, Samueli alete kwa nyumba yake. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo saa hii wewe tumejenga hii nyumba, imefika mahali iko. Wewe ni tunda gani ambao unaweza simamisha, ambayo saa hii umeliweka, unaweza sema, unajua unaweza kuta mtu amejishika hiyo ukuta, kumbe ni hiyo rangi ya white alichangia kununua. Sasa hapo anainenea, anasema Mungu angalia hii rangi. Hiyo ni tunda lake aliweka. Aliweka hapo imteteange wakati wowote. We ni tunda gani? Unajua Mungu anaangalia tunda sana. Ni tunda gani ambao umeweka ambao siku moja itakutetea? Saa hizi tuko na nafasi ya kuweka matunda. Hii kanisa ni tunda. Hii mafeses ni matunda. Wakati unakuwa na shida, unaenda unakumbusha Mungu, angalia phase 1, aki Mungu phase 2, aki Mungu phase 3, phase 4. Mungu akiwa mbinguni anakutazama, anashuka kwa sababu ameona matunda. Ukitaka maombi yako yawe maombi ya kujibiwa, zaa matunda. Number 5. Number Kuongozwa. Unajua hauwezi leta shida yako ati kwa hii dakika ya hii kanisa halafu ati shida yako itakuisha. Hiyo ni uongo. Mtu ambaye alizaliwa na mwili na nyama na mwanamke lazima apitie mashida. Ikitoka hii inakuja hii, ikitoka hii inakuja hii. Sasa usitarajie mashida ikuishe, lakini kuna shida ambayo unasikia imekukuba, unasikia hapana, hii siwezi. Wacha niwape mfano. Unaweza kuwa na deni ya watu watatu, mmoja anakupigia simu kila saa na dakika, lakini hao wawili hawakusumbui. Wakati utalipa hiyo deni ya huyo mmoja, unasikia roho yako imepumua, unaona sasa umemaliza, lakini deni ziko. Lakini wakati umemaliza hii ya kwanza, unasikia hivyo ndivyo iko. Kuna shida ambayo yawezekana ni mtoto yako, yawezekana ni kazi. Kuna shida ambayo unasikia imekukua, ling'ang'anie mpaka Mungu atu. Si wacha kuomba. Ukiomba mpaka Mungu akikuuliza yenye uliomba kwanza, wewe mwenyewe ukumbuki, na unatarajia malaika akumbuke akiambia Mungu. Wewe mwenyewe unasema na nilianza na gani? Unakumbuka ya kumaliza kwa sababu ya venye mashida. Lakini ukizoea kuomba moja, unaling'ang'ania, unasema Mungu, sitoki mpaka hii nitendekee, sitoki mpaka hii kitu nione majibu. Mungu lazima atashuka na akufanyia. Mimi napenda Bartimaeus. Bartimaeus, kitu ya kwanza alikuwa haoni, alikuwa masikini, alikuwa hana mke, alikuwa hana makao. Lakini Bartimayo venye alisikia Yesu mwana wa Daudi anapita, unajua angeenda kueleza, angeenda na aseme oh Yesu, juu alikuwa anajua Yesu ako na nguvu na uwezo ya kumalizia mashida yote. Lakini Bartimaeus venye alienda kwa Yesu akamwambia Yesu, nimekuja, unataka nikufanyie nini? Nataka kuona. Na Yesu Bartimaeus tu alikuwa amejua, nikiona Mungu nitajitafutia kazi, watu wanahitaji kuona, lakini mashida ilikuwa 20, akachagua mo. Sasa wewe kenye unafanyanga ni kupeleka mashida yako yote mpaka Mungu anaangalia sasa, huyu nitatimiza wacha kwanza nimweke pembeni, niende kwa mamake ndio hana mashida mingi. Lakini wewe unaenda unaenda unaenda, kesho tena ile ile tu. Ng'ang'ania shida moja, ng'ang'ana mpaka usikie. Hebu baba leo tusomee
Okay.
Yohana 5:2
Okay, John chapter number 5 verse number Yohana 5 mstari wake wa 2.
3 2 kwanza tu.
Yohana 5. Okay, kuanzia mstari wa 2 maandiko inasema ya kwamba na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na
Hapo, hebu baba lea hapo. Jamii ndani ya hao jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Hebu wamenizimia. Vipofu, viwete
viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
nao waliopooza. Hapo. Imagine hao hapo Yesu wakati alienda alikuta ilikuwa jamii, kumaanisha walikuwa watu wengi, vipofu, viwete, waliopooza. Lakini unajua Yesu alikuwa na nguvu ya kuambia receive na wote waende, lakini Yesu alikuwa anaongozwa, akaambiwa mwanangu, nenda kwa ule wa 38 years, huyo ukimgonga pap, hao wengine watapona. Yesu akaenda akaanzia kwanza, hakuwa yeye wa kwanza, aliwapita hivi, atienda kwa ule wa 38 years juu alijua akigonga wa 38 years juu unajua huyo ndiye alikuwa Hivi kila mtu akikuja anaenda kwake, anamwambia na nitafanya aje? Anamwambia hapana, usikae hapa, songa songa, ndio maji ikichemuka ufanye nini? Juu yeye alikuwa anajua kila kitu ya hapo. Lakini Yesu mwana venye alikuja akaenda akamwambia, chukua godoro lako. Unadhani kuwa 38 years kweli wapendwa, tuongee for serious. Mtu wako hapa haongei, alafu mtu akuja mwambia receive, alafu mtu aongee, wewe ulikuwa unaumwa na kichwa usi unaponea hapo. Haki tuongeeni ukweli. Hata kama mguu yako ilikuwa imefura, kuna mtu ilitafura. Eh, tumestu. Sasa waliona amepona, lakini hawakuandika tena kitabu. Waliangalia wakaona, hey, 38 na mimi hata mimi nimepona. Hata ndio walitangulia kabla ule achukue godoro, walikuwa wameshaenda. Kubali kuongozwa. Yeah? Kubali kuongozwa. Ng'ang'ania. Yesu alikuwa angewaambia receive na waondoke wote, lakini Yesu aliambiwa, mwanangu, wachana na hiyo, itakupea stress, utashinda na ma stress mingi, wachana na hao, nenda kwa ule, ukiponya ule, hao wengine watapona. Na Yesu akaenda akamwambia, chukua godoro lako. Hata kabla huyo godoro ichukuliwe, hao wengine walikuwa wamepona. Bwana asifiwe. Si usimame na mguu yako kabla pastor akikuja kutumalizia. Ni jambo gani ambao hilo unasikia limo gumu? Hebu ling'ang'anie mpaka uhakikishe limepona.
Hallelujah. We give you praise. We give you praise. Inua tu mikono, mwambie Bwana, nijalie neema ya kuzidi kuomba mpaka nione uaminifu wako katika jina la Yesu. Rimoza katalabashanda lababo riantelebezika yanda lababozai. Oh, inua tu mikono, mwambie Bwana, ninaomba neema ya kuendelea kuomba, ninaomba neema ya kuendelea kuomba katika jina la Yesu, maana wewe ni mwaminifu, unaweza yasiyowezekana na wanadamu. Rimoza katalabashanda lababo riantelebezika yanda lababozai. Umetufundisha kuhusu maombi yasiyoshindwa. Bwana, tujalie neema ya kuomba maombi yasiyoshindwa katika maisha yetu katika jina la Yesu, kwa maana neno lako lina uwezo, lina nguvu. Bwana, ni wewe ulisema tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno, kwa kuomba, kusali pamoja na kushukuru. Achilia neema ya maombi ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Achilia neema ya maombi tena kwenye haya madhabahu. Wamama wataomba maombi yasiyoshindwa, wazee wakaombe maombi yasiyoshindwa, vijana wawe na maombi yasiyoshindwa katika maisha yao katika jina la Yesu, kwa maana neno lako linasema wewe ni mwaminifu uliahidi utatenda katika jina la Yesu. Biblia inasema Abrahamu alikuwa na uhakika ya kwamba wewe unaweza kuyatenda yale umeahidi katika jina la Yesu. Hata leo Bwana unaweza kujibu maombi yetu, unaweza kutenda kwa hali zetu, unaweza kubadilisha maisha yetu. Rema yanda la babu zika yanda la babu, pokea neema ya maombi yasiyoshindwa katika jina la Yesu. Pokea breakthrough ya maombi yasiyoshindwa katika jina la Yesu. Pokea neema ya kufanya maombi yasiyoshindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rimoza kata la mashanda la babu rakaya zokotelebeshete bayanda la babozai. Yes, our King and our God, we believe in your power. We believe in your power. We believe in your power. Nothing is impossible with you, Jehovah God. In the mighty name of Jesus. Robo zakata la mashanda la babu rakaya zokotele bayanda la babozai. Have your way, our King and our God, in the life of your people, Jehovah, and may your name be glorified in the mighty name of Jesus. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe unaweza Jehova, hakuna neno linalokushinda Bwana. Tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuinua. Asante kwa uaminifu wako in the mighty name of Jesus. Asante Bwana. We worship you, we worship you. Robo zakata la mashanda la babu. Rekata ya zokotele bayanda la babozai. Siupokee nguvu za kuomba maombi yasiyoshindwa. Siupokee neema ya kuomba maombi yasiyoshindwa. Mungu yuko tayari kusikia maombi yako. Mungu yuko tayari kutenda Shinda. Anasema hakuna neno lililo gumu. Si umwamini Bwana na umtumainie hata leo, anaweza kubadilisha hali ya maisha yako, anaweza kupigana vita zako, anaweza kufanya jambo kuu katika maisha yako katika jina la Yesu. Si umwamini Bwana, si umtumainie katika maombi yako, si ukuwe na matunda yatakayofanya Bwana azidi kuonekana katika maombi yako. In the mighty name of Jesus. Robo sakata labayanda lababo, ramayanda lababo, zikayanda lababo zai, shakaya zokotele bayanda lababo, rakaya zeketele bayanda lababo zia. Yes, Lord, we worship you. We humble under your mighty hand, Lord, in the mighty name of Jesus. For nothing is impossible with you. For nothing is too hard for you, Lord, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana wa mabwana, unaweza Bwana. Nataka uinue mikono yako nikuombee katika jina la Yesu. Hata kwa hitaji lolote lile, mwamini Bwana mchana wa leo, anaweza. Yeye amenena na ni mwaminifu. Rimayanda la babosika yanda la babo shaka ya zokotele mayanda la babosai. Baba wa neema, tunanyenyekea kwako, wewe ambaye unatujua na unajua mahitaji yetu. Umetuonyesha ni vyema tuombe maombi yatakayojibiwa na wewe katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wazee, wamama na vijana waliosikia neno lako, wajalie neema ya kwamba watakuomba Baba, wataomba kwa imani, watakuwa na matunda ndani ya maisha yao, watakubali kuongozwa na kuelekezwa, na ili Bwana wakaone matokeo na majibu yako katika maombi yao katika jina la Yesu. Wale wana mahitaji mchana wa leo na wameinua imani yao kwako Bwana, ninaomba wakapokee sawasawa na imani walioinua kwako mchana wa leo, watendee katika jina la Yesu. Wale milango yao imefungana, wafungulie Jehova Ngai. Wale wana masumbufu katika nyumba zao, washindanie na uwape neema na amani katika jina la Yesu. Wale wana magonjwa na maradhi, waponye, maana neno lako linasema wewe ni Mungu uponyaye magonjwa yetu yote. Ninawaombea kupokea uponyaji katika jina la Yesu. Kila mlima uliosimama katika maisha ya yoyote Bwana, ninaunenea ukang'oke na ukamee baharini katika jina la Yesu. Ninaomba kuwe na njia kwa maisha ya kila mmoja wetu, kwa kila hoja na kila hitaji. Bwana tenda, maana unaweza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa mtumishi wako aliyetunenea. Tunashukuru kwa kipawa na neema uliyoweka juu yake ili tubarikiwe siku ya leo. Tunasema sifa na utukufu zikurudie. Endelea kumjenga, endelea kumuinua kwa sababu ya kile umeandaa kwa ajili ya maisha yake na kwa utukufu wa jina lako. Tunambariki Bwana, tunamwombea ule neema zako katika jina la Yesu. Tunakushukuru maana umetutendea. Pokea sifa zote na utukufu, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Nalingoja Bwana